Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya na mkoa wa Rukwa. Sasa kwa sababu ya muda nitazungumza mambo machache kuunga mkono kile ambacho kimezungumzwa na wenzangu. Lakini kabla sijazungumza mambo hayo, nisahihishe kidogo alichosema mwenyekiti wa mkoa. Sisi hatumpendi Rais Samia na serikali yake. Na sio dhambi kumchukia rais na serikali yake. Ni dhambi kuichukia nchi. Upo utofauti kati ya nchi na serikali. Serikali zitapita, lakini nchi itabaki. Kwa viongozi wangu waliozungumza hapa, wamezungumza kuitetea nchi na sio kuitetea serikali. Kwa ni wazi sisi tuliozungumza hapa wanaitakia mema nchi hii na wengine wote wanaichukia serikali ya Chama cha Mapinduzi na wanaoiongoza serikali hiyo. Kwa sababu kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kupenda utekaji unaoendelea dhidi ya raia wema, ni kupenda uporaji wa ardhi unaofanywa kwa wananchi, ni kupenda mabaya yote yaliyozungumzwa na wazungumzaji wote waliopita katika mkutano huu. Kwa sisi tunaichukia serikali ya Chama cha Mapinduzi na wanaoiongoza serikali hiyo. Waheshimiwa wananchi, Mwenyezi Mungu ametupa ardhi, Mwenyezi Mungu ametupa maji, Mwenyezi Mungu ametupa misitu, Mwenyezi Mungu ametupatia madini. Wajibu na jukumu la kuchagua viongozi wa kusimamia ardhi aliyotupa Mwenyezi Mungu, madini aliyotupatia Mwenyezi Mungu, wajibu huo sio wa Mwenyezi Mungu, wajibu huo ni wa kwetu raia kupitia uchaguzi. Kwa yanayozungumzwa na wenzangu, yaliyozungumzwa na wenzangu juu ya rasilimali za taifa hili ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupatia akili ya kuchagua viongozi, wa kuchagua madiwani, wa kuchagua mbunge, wa kuchagua rais ambaye kwa niaba yetu ataweza kusimamia ardhi, ataweza kusimamia madini, ataweza kusimamia misitu na rasilimali nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupatia katika maeneo yetu. Rasilimali hizi zinaweza kugeuka kuwa laana ikiwa wananchi hatutashiriki kuchagua viongozi na kuwawajibisha viongozi ikiwa wasimamii vizuri rasilimali hizo. Wakati wenzangu wanazungumza hapa, nilikuwa nasikiliza na kuna jambo limezungumzwa na mwenyekiti wa jimbo hili Getruda Lengesela juu ya jambo la ardhi, na baadaye nikamwona katibu wa mkoa ameshika ilani ya chama chetu ya mwaka 2020. Kwa mujibu wa sheria za nchi tulizo nazo, matatizo ya ardhi aliyozungumza mwenyekiti wa jimbo yanatokana na sheria ya ardhi tuliyonayo. Kwa sheria yetu, kwa katiba yetu, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mali ya rais, wengine wote ni wapangaji wa rais. Kwa tunavyosema tunataka katiba mpya, tunataka ardhi imilikiwe na wananchi, isimilikiwe na Rais Samia. Rais Samia ni Mzanzibari. Leo tunavyozungumza, Mzanzibari anaweza akawa mkuu wa wilaya upande wa Tanganyika, lakini hakuna mtu wa Tanganyika anaweza kuwa mkuu wa wilaya upande wa Zanzibar. Kwa leo tuna wakuu wa wilaya, tuna wakuu wa mikoa. Mfano mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ni Mzanzibari, lakini nenda Zanzibar katafute Mtanganyika ambaye ni mkuu wa mkoa upande wa Zanzibar, hutamuona. Sasa ukirejea kwenye jambo la ardhi ambalo sisi wote tunapaswa kupiga magoti kwa rais kuomba ardhi aliyotupatia Mwenyezi Mungu. Chadema kwenye sera yetu, kwenye ilani yetu tumesema wananchi watamiliki ardhi na vilivyomo. Nyinyi mnafahamu, Serikali wakikuta bangi kwenye shamba lako, hiyo bangi ni mali yako, sio? Serikali wakiyakuta madini kwenye ardhi yako, madini hayo ni mali ya serikali. Chadema tumesema kwenye ilani yetu, kwenye sera zetu za mwaka 2018 kwamba kama tutamilikisha mwananchi ardhi, tutamilikisha ardhi na vilivyomo kwenye ardhi yakiwemo madini. Kwa tunaposema tuna uwezo wa kutatua changamoto zenu za ardhi mlizonazo Songwe, maana yake ni kwamba mambo hayo tumeandika kwenye vitabu vyetu vya sera na vitabu vya ilani, lakini ni mpaka mtakavyotupa majukumu na madaraka ya kusimamia halmashauri ya Mbeya vijijini. Waheshimiwa wananchi, nilikuwa nasoma hapa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa mahesabu ya serikali kuhusu jimbo la Mbeya vijijini, na nitasema kwa uchache sana. Mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali ambaye kwa niaba yetu wananchi anaenda kuwakagua madiwani akiwepo diwani wa hapa, anasema halmashauri ya Mbeya vijijini kwa mwaka wa fedha uliopita ilikusanya fedha zifuatazo kutoka kwa wananchi: bilioni 3 milioni 961 laki 9 elfu 40 na 448. Hizi ni fedha ambazo watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na watumishi mbalimbali wa halmashauri walikusanya kutoka kwenu. Na fedha hizi ni mbali ya fedha zinazokusanywa kupitia TRA. Hizi ni fedha ambazo nimeona leo kuna soko hapa wanapita watu na vimashine vidogo vidogo wanakusanya ushuru, sio? Kwa CAG anasema halmashauri yenu fedha zilizokusanywa ni zaidi ya bilioni 3. Fedha hizi tumemtuma diwani wetu wa hapa kwenda kuzisimamia kwa niaba yetu. Kwa tunavyosema tuna wajibu wa kuchagua diwani atakayeenda kupiga kelele kuhakikisha fedha hizi zinatumika kwa mujibu wa sheria. Sasa CAG amebaini mambo yafuatayo. La kwanza, amesema halmashauri ya jimbo, halmashauri ya Mbeya vijijini walikopesha shilingi, naomba nizisome nisije nikakosea takwimu, walikopesha shilingi milioni 547,053,450 kwa vikundi hewa. Na nyinyi mnafahamu watu wa halmashauri wanakuja wanasema muunde vikundi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mwaka 97 inayohusu mamlaka ya serikali za mitaa inasema kila halmashauri inapaswa kutenga 10% ya mapato ya ndani, ikiwa ni mikopo kwa vijana, ikiwa ni mikopo kwa kina mama, ikiwa ni mikopo kwa watu wenye ulemavu. Halmashauri hii akiwepo diwani wenu alibariki mkurugenzi kukopesha fedha zaidi ya milioni 500 kwa vikundi hewa ambavyo havipo katika halmashauri hii. Lakini akasema zaidi ya shilingi milioni 600,500,000 zilikopeshwa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, UVCCM na Umoja wa Wanawake. Sasa tuulizane, wakati wanakuja kukusanya fedha hizi, wanakusanya kwa CCM peke yake? Si wanakusanya kwetu wote? Kwa nini mikopo hiyo kwa wana CCM peke yao? Kwa nini? Mna wajibu wa kujiuliza, wa kumfurusha diwani mliyemchagua na kupeleka diwani atakayeenda kupiga kelele halmashauri kuhakikisha fedha hizi zinawafikia wananchi na mnafanya ujasiriamali. Hatujaumbwa kuwa maskini. Sio dhambi kuzaliwa maskini, lakini ni dhambi kufariki maskini kwa kuchagua madiwani wajinga wanaoshindwa kusimamia fedha hizi. Lawama hizi za fedha hizi huwezi kumpatia Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuzibeba sisi kwa sababu tumeshindwa kuchagua diwani atakayeenda kupiga kelele kwenye halmashauri juu ya fedha hizi. Fedha hizi, mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali sehemu nyingine anasema hawa ndugu zangu wanaokusanya fedha walikusanya fedha shilingi milioni 117,139,265 Lakini fedha hizo hawakuziwasilisha kwenye akaunti ya halmashauri. Wanapita, wanakusanya fedha, wanakupa risiti. Kwa mujibu wa sheria ya elektroniki nataka mtumishi yoyote wa halmashauri aliyekusanya fedha kwa wafanyabiashara, kwa machinga, kwa mkulima, iwe fedha ya ushuru wa mazao na kadhalika, anapaswa kwenda kuingiza kwenye akaunti ya halmashauri. Hawa ndugu zetu wanaopita milioni 117 mwaka wa fedha uliopita hawakuzipeleka kwenye akaunti ya halmashauri ya Mbeya Vijijini. Fedha hii ingeweza kujenga madarasa, fedha hii ingeweza kununua madawa, fedha hii ingeweza kufanya mambo mbalimbali katika halmashauri yenu, lakini hazikuwasilishwa katika akaunti ya halmashauri. Kipo kituko kingine cha ajabu kwenye ripoti ya CAG, anasema halmashauri ya Mbeya Vijijini, akiwepo diwani wenu, akiwepo mkurugenzi, akiwepo diwani, akiwepo mbunge, wameruhusu uwepo wa watumishi hewa 12 katika halmashauri hii na wamewalipa fedha mishahara milioni 36 katika halmashauri. Halmashauri yenu ya Mbeya Vijijini kuna walimu hewa, kuna mkurugenzi, kuna watendaji hewa na watumishi wengine hewa, na wanalipwa mshahara kupitia ushuru wenu. Mambo haya ili yaweze kurekebishwa hayahitaji miujiza ya Mwenyezi Mungu, hayahitaji maombi, yanahitaji nyinyi kufanya maamuzi magumu kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka 2025. Iwapo hamtapeleka katika halmashauri paka wa kwenda kukamata panya walioko halmashauri, mateso haya mtayajutia kwa miaka na miaka. Wanaombeni sana, tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa sababu ya muda kuna mambo sitayazungumza hapa na pengine nitayazungumza kwenye mkutano wa kesho. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Mambo mawili. La kwanza alizungumza katibu wa jimbo wakati nafika, uwepo wa wapiga kura hewa. Mimi nimezisoma kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilizosainiwa na Waziri Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Kifungu namba 12 kama nimekinakili sawa sawa, kinasema wananchi tuna wajibu wa kuweka mapingamizi kwa wapiga kura hewa. Kwa baada ya kuandikisha wapiga kura, msimamizi wa uchaguzi atabandika majina katika mbao za matangazo. Sisi wananchi tuna wajibu wa kwenda kukagua majina yale, na wale ambao hatuwafahamu kuwa wakazi wa maeneo tunaoishi, tuna wajibu wa kwenda kuwekea mapingamizi majina hayo ili yaweze kuenguliwa, watu hao wasishiriki kuchagua wenyeviti wa vijiji na vitongoji katika maeneo hayo. Huwa ni wajibu wetu. Kwa usiishie kujiandikisha, nenda kakague aliyeandikishwa ni mkazi wa mtaa ama kijiji ambacho unaishi. Kama sio mkazi, nendeni mkaweke pingamizi ili aweze kuondolewa katika daftari la makazi katika eneo lenu. Mkiruhusu wapiga kura hewa katika maeneo yenu, mtaruhusu kufanyiwa maamuzi yasiyokuwa ya kwenu na maumivu yatakuwa ni ya kwenu. Jambo la pili, kwa mujibu wa sheria za mwaka 2019, wenye viti, kama nasumbua iwe halali yenu, wenye viti wa vijiji, wa mitaa na vitongoji waliochaguliwa bila kupingwa mwaka 2019, muda wao umeisha kwa mujibu wa sheria hizo. Kuanzia sasa hatupaswi kuwapa ushirikiano. CCM wamekuwa wanajificha kwenye kanuni mpya kifungu namba 20 ambacho kinasema watajiuzulu siku 7 baada ya kuanza uandikishaji. Kifungu hicho kinahusu wale tutakaochagua mwaka huu wa mwaka 2024.
Kwa ndugu zangu, nawaombeni sana, daftari itakayofika katika maeneo yetu tujitokeze kujiandikisha ili waweze kuchaguliwa viongozi ambao ni wa kwetu na wataweza kusimamia maamuzi ambayo ni ya kwetu wananchi na maslahi ya wananchi kwa ujumla. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana. Nafahamu muda sio rafiki. Mwenyezi Mungu abariki sana, tutaonana wakati mwingine. Asalamu alaykum, asante.